Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambayo unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Kwa mara nyingine tena niko mbele zako kukuletea kipindi ukipendacho, kipindi cha mapenzi, kipindi cha wapendanao ambacho tunakuwa tunawaalika watu mbalimbali wakiwemo wasanii, na kama nilivyokuambia bado tuko kwenye msimu wa wasanii, ndio maana tunawaalika kwanza wasanii kwa sababu ni watu ambao ni maarufu, lakini tunakuwa hatujui maisha yao kiundani kinyume na muziki. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunawaalika wao siku hadi siku. Kwa leo nitakuwa naye msanii wa rap kwa sababu huwa tunaleta wana R&B, tunachanga wana hip hop, tunachanga watoto wa kike, maisha yanakuwa yanaenda hivyo. Lakini kwa siku ya leo nitaenda kuwa naye msanii wa hip hop ambaye atakwenda kufunguka mengi zaidi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya tu wewe kama wewe hapo ulipo, zama hapo chini kidogo, utaona alama ya kengele, bonyeza kwenye alama, tayari utakuwa ushakuwa mwanafamilia wetu, utakuwa ushajiunga nasi. Baada ya hapo, ukishamaliza kutizama interview nzima, usisahau kucomment pia kwa chochote kile ambacho unahitaji kucomment, labda kuhusu TV, labda kuhusu msanii, wewe ndio utajua. Na mwishoni kabisa share, partager kwa Kifaransa, ili kwa wengine waweze kupata habari zetu, waweze kujiunga nasi, kwa sababu support yenu kujiunga nasi ni kubwa sana kuzidi kila kitu. Basi karibu ungane nami kwenye kipindi chetu hichi ambacho nitakuwa na msanii KINGKNIFE ambaye atakwenda kuongelea mengi, ataenda kutujuza kuhusu maisha yake, kazi zake na mambo mengi mengi mengi. Karibu. Karibu sana KINGKNIFE.
Nishakaribia.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Wazima?
Fresh.
Kwa mara ya kwanza umefika kwenye kipindi chetu cha mapenzi. Tuna utaratibu wa kuuliza swali kwa kila mtu ambaye anafika, la kwamba tuulize habari ya mama nyumbani au tuulize habari ya mke wako nyumbani.
Mamangu mzazi.
Ndiyo.
Iko poa, iko fresh. Kuhusu mwanamke, sina mke mimi.
Hujaoa? Why?
Wakati ndio yafika.
Umri haujaruhusu?
Muda sharuhusu, lakini wakati ndio yafika juu utakulisha mtu wa watu matembele kila siku. Tungali tunamtayarishia vya mzuri juu yake ishi mzuri.
Kwa hiyo ni kwamba uwezo ndo bado.
Uwezo bado. Sio kama bado sana, lakini haviarizika jinsi napenda.
Sawa sawa.
Juu baba wangu ananiambiaka hivi, wewe kwanza urizike ndio urizishane.
Ndiyo. Kwa hiyo bado una uwezo wa kujimudu kwanza wewe kabla ya kumudu mwingine.
Anaweza kumudu ndio kugharamia.
Kumuweza ya
Naweza. Juu mwanaume ana kichwa makako anapambanaka.
Sawa.
Lakini ni kuko vitu yenye mage siarizika.
Sawa sawa, kabla hatujafika huko kwenye mahusiano, tunataka tufahamu kwanza, kinyume na mziki, wewe kama KINGKNIFE, ni kazi gani ambayo huwa unajishughulisha nayo?
Hapa nyuma nilikuwa tumekuwa kubralima.
Sawa.
Lakini problemu ya mwili juu bralima ni kazi ya nguvu sana, kwa tumia nguvu. Ikanileta problemu ya mwili, ikabidi niende Burundi nini kuma vipimo vya vile. Bakaniambia nitulie kwanza hata 12 mois, maana ina nne.
Mwaka mzima.
Na ndio kisi niko chini kwanza hivi. Lakini kuna vitu wangu viwili wa chini chini vinanisogezeaka ile kidogo kidogo nilifungulaka paraporo na franga nipata muziki.
Sawa sawa. Kwa kinyume na ile kazi official ambayo ulikuwa unatumika kwa Bralima, kuna kazi zako zingine ulizitengeneza, baadhi ya vitu vyako ambavyo ukiwa unahitaji kidogo inakwenda kusaidia tofauti na muziki.
Na hii mwaka nda bila vitu mbili nakuta na hii mabrand. Juko Tangamba Fashion na kwa ngine ni depo meme sini ya kidogo, lakini kwa vitu vidogo hivyo wenye bunatokaka na bunaingiza.
Vya chakula,
Sana nataka mwaka ni brand ndatengeneza sehemu zayo, nataka nizitie kwa majina juu watu kwa nafasi yangu, juu fani yangu na watu wengine wakwenda uza yeye.
mashabiki zako.
Parapora ziko kimya kimya, watu hawajui kama ni vya knife.
Kwa sasa ndio maana nataka niseme kwa sasa huwezi ukatuambia hapa kwa mashabiki ambao watatizama vinapatikana wapi. Labda anaweza kaitoka hata anaenda kutafuta huko.
Sisi Masai. Sisi Masai juu kungali ma problem mwa sisi kutoka mafamilia mwa zafu sana. Ndio mtu wafa kitu na kifuchika fuchika juu kwa kwanza familia. Baki yeye ndio mwenye kitu fulani, yeye mwenye kitu fulani.
Ameshakuwa tajiri.
Bana yeye banaanza kutafutia maneno, mama njia zingine za kutafuta kwa na franga, anajibanie peke. Ndio maana tunafanya system zimwa za kufuchika.
Yaani sawa. Kikubwa tujue kwamba kinyume na mziki, KINGKNIFE ana vitu vingine ambavyo anategemea kwamba vinaweza vikampa riziki.
Ndio. Kinyume na muziki iko.
Sawa.
Na nafuata madili na wewe install nyumba. Installation tu ya nyumba, sasa si nyumba hivi.
Ya mate ya umeme ndio.
Kwa watu wenye wana vijana wa nyumba wananipigiaka. Kwa timu yangu watu tatu tunatumika vile.
Sawa sawa, wewe kama msanii ni kazi gani ambayo huwezi ukaifanya ukiitwa kwambia kwamba KINGKNIFE bwana, kuna dili hapa ni hivi na hivi itakuingizia pesa kweli, lakini kutokana na hadhi yako na brand ambayo uko nayo unaona kwamba siwezi kufanya hii kazi. Ni kazi gani
Niko kufranga koko lare mimi naendaka.
unafanya?
Kwa hivyo lare naendaka sema tu kama itakuwa brand napashwa angalia ni kiasi ya kiasi gani juu ninawa brand, baada ile brand yangu shabiki atanielewa.
Mm. Mm.
Lakini sio kazi yenye itaingiza franga kidogo kisha niwe brand, hapana. Juu brand nilitengeneza miaka mingi, nishatoa vya mingi juu nipate.
Mm.
Sasa nikisema ni juko kitu unasema kinavunja, kumbe kinatengeneza. Ndio kuta masiku hata bandu jetu wa mingi wa TikTok. Unakuta mtu yuko serious, unamkamata simu iko na wa brand, kumbe anaingiza.
Mm. Ndio.
Maana kitu kitaingizia naweza nikakifanya, lakini kiingize pesa mzuri.
Kwa mfano mimi najitolea nanunua bajaji yangu. Nakwambia bwana KINGKNIFE, mimi na bajaji yangu nitakuwa nakulipa mwisho wa mwezi pesa kadhaa ambayo tutaelewana. Unaweza kukubali kunitumikia?
Hapana.
Kwa nini?
Unaona? Ya, bajaji.
Yeah.
Bajaji hapana. Juu ingekuwa ndaweza itumika kama ningekuwa naitumika. Sio aseme sio kazi ya mzuri, kazi ya mzuri na inaingiza.
Mm.
Lakini unataka hivi tu kwanza hii maisha tunaishi. Ni jua uwezo haiko, lakini haturuhusiwi hata kupanda bajaji.
Mm.
Unakuta unapanda bajaji, maana wewe kwa sababu unaenda fa kipindi. Bajaji si yeye peke anakuhoji, ba mama wanaanza makestio, ba baba, ba gas, ba jeune ndio sisemi.
Eh. Yaani unajikuta na mashabiki zako. Mm.
Afu najuta bajaji sio kupata 5 saa, unalipa saa mwingine anakuambia, "Oh, stare mzima." Unatoa 1000 francs. Juu ya haya.
Yeah.
Unasikia? Sasa unakuja kukuta sasa utakuwa bajajisti sasa.
Ni tatizo.
Tatizo jua nini?
Lakini utaingiza, si watakuwa naingia juu kuone.
Ndaingiza mfano mama nishambeba anambia bei 5 saa. Tunafika iko na 300. Na bajajisti kwa hata 100 francs mnagombana. Sasa mimi nifanye nini? Muache nigombane. Sasa ndacha wangapi?
Yeah.
Sio kama ndajileta tu maneno bure. Huko unakuta mtu anakuya. Kaka mimi kwa shabiki yako. Nisaidie, nakupenda sana lakini na FX ni mbaka, nisaidie sina franga, utamwacha. Ukimwacha unaacha shabiki yako.
Mm. Ukikuwa na show aje.
Akui sasa. Unapata tu msaidia. Ndio maana ile iko kazi yenye ukifanya kuna brand kubwa unajiingizia nyuma matatizo.
Mm.
Haiko sema unakimbia juu ni kazi ya chini, unakimbia njoo ile miali na utapunguza vya mingi.
Sawa. Kwa hiyo nilichokielewa ni kwamba si kila kazi unaweza kuifanya licha kuwa ina pesa.
Sio kila kazi motare. Maana ni kwa motare ni kwa vala maski mwa hivi. Kaske yulu.
Ila ushawahi pitia hizo njia zote, ushawahi kuwa motari, ushawahi kuwa mkuu.
Motare ndio nishawahi ifanya kidogo sana ngana naanza.
Mm.
Kipindi sasa jina kwenda naongezeka unakuta vimo unaaje. Nilikuwa hata na roho mimi.
Sawa sawa.
Nilikuwa roho kwetu jitoka na ekipe kwetu. Nilikuwa na roho mimi sio jina ukitoka hivi mai watu wanaambia
Mapaparazi wako na wewe.
pigwa ma ao sana kwa limu ao hizo ao kumeza kuzomea. Akasema hii kazi fuko kwanza niache.
Ndio.
Unaacha. Na focus huko. Kisha unafuta vitu vingine vyenye una hii kidogo itakuwa hii itakuwa inaingiza kidogo lakini sio mpaka watu ayue au waone kama wewe.
Na huko kulinda brand unakuwa unakaa ndani kwa sababu kuna ile wasanii wanasema kwamba msanii hutakiwi kutembea ovyo ovyo, unatakiwa unashinda ndani. Na wewe unashindaga ndani kwa sababu una kitega uchumi chako.
Mimi nikala ndani sana.
Mm.
Sana maana mimi nikitoka mfano hivi natoka mpango, nimaliza mpango naenda natulia.
Mm. Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kifupi kwa kuhusu KINGKNIFE umesikia kwamba ni mtu anafanya kazi, anafanya salasu za nyumba. Hata wewe kama unazo sio mbaya, unampigia anadema kufanyia kazi. Na isitoshe na dili zake ambazo zinahusu masuala ya fashion na duka, alisema depo, hajasema ni ya chakula ni ya nini?
Ya chakula.
Ya chakula. Kwa hiyo ana duka ya fashion, ana duka ya chakula pia.
Na nishawahi posti.
Ushaposti. Wewe tuambie sasa inapatikana wapi?
Ukiingia page yangu nishawahi posti lakini sikupenda watu wajue ni wapi.
Okay.
Ni kama vile tu niko tu mu depo fulani hivi natulia. Haya kazi sana, nataka ikaze njunda ndeweka out sana.
Ungali nawekeza. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa sasa hivi KINGKNIFE ni msanii ambaye kinyume na mziki anajishughulisha na masuala ya fashion na masuala ya duka ya chakula. Kwa hiyo akishaweka official itabidi mwenyewe aanze kubrand biashara zake kwa kuvaa, kufanyia matangazo hivyo na hivyo. Kwa tushajua kinyume na mziki ni kitu gani ambacho anajishughulisha nacho. Twende moja kwa moja kwenye masuala yanayohusu kipindi chetu, hususan masuala ya mapenzi. KINGKNIFE huwa tunapenda tukimwalika mtu mara ya kwanza kama ndo ya kwanza anafika kwenye kipindi kikubwa, huwa tunataka kufahamu kwanza historia ya maisha yake ya mahusiano. Nikiwa na maana kuanzia pale ulipopata akili, tuache kipindi kile cha utoto. Unajua cha utoto umepitia mengi. Makombolela, Huyu ndio mama, huyu ndio baba, vile ni vya kitoto, vinakuwa vya akili ya kitoto. Tuchukue pale ambapo wewe ushakuwa na akili, historia yako kabisa, ilikuwaje mpaka wewe ukaanza kuingia kwenye masuala ya mapenzi? Na nani alikufundisha mapenzi?
Hiyo kesi hiyo. Manifundisha mapenzi hakuna kwanza.
Okay.
Nilikuwa mjumbe mtoto alikuwa mguruguru sana.
Okay.
Hakuna siku nichezaka mtoto.
Sawa sawa. Uko za baba.
Baba kila siku. Baba kila siku. Sema tu ndasema fia kwanza mimi naye kudate.
Kwa nani?
Alikuwa fia mwenye nilicheza naye mtoto.
Sawa.
Kisha nikutana naye mkubwa. Ndio fia kwanza nilizosema nilianza naye love. Nikasema hapa naanza love. Unakuwa fika wakati ile love ya kusema mtu akuandikia SMS. Make mfuko anakuandikia nataka kula shiri. Akujibie bon appétit bébé.
Kula.
Kama yakujibia unakiacha kwa pale kwa nguo ya message. Na kuandikia bon appétit ina bébé unaweza kisha kuambia bon appétit.
Sawa sawa.
Unasema mjomba mimi unaweza andikia hivi. Nisame bébé nilikuwa mbio mbio kwa piga bon appétit bwanangu ni vya vini. Ni huyo fio mwatu.
Wewe na yeye nani alimtongoza mwenzake?
Hakuna. Tulizoea mbutoto.
Ilianza gaje?
Siku tuliweza kutanana tukakuwa marafiki sana. Tunataka tushoka mu relation tu. Mwele urafiki mingi. Mnajua msha kisi, mnajua msha banana. Kila mtu anazoea mwenzake.
Sawa sawa.
Kama uni mwenzako unajisikia zile unakosa kitu fulani hivi.
Unakosa amani. Sawa sawa sawa.
Unaweza msikilia wivu. Ukiona mwanaume unasirika. Akiona mwanamke anasirika, anasirika kabisa anakuchukia. Akagundua kama uko kitu msie na mvile mkugundua ndio chanza pendana.
Maki kupitia yule mwanamke ndo unao ulijua kwa kumbe hivi na misi na maana nishampenda. Sawa sawa. Na ndo alikuwa mwanamke wako wa kwanza wewe kulala naye? Au kuna mambo mengine yalipita pita?
Kulala zamani sana. Maduza hivi onza nilikuwa nashaka na mke.
Ndo tulikuwa tunataka tujue sasa uko Duza ilikuwaje? Ndio vile vya kitoto kitoto au ya sababu mwanamke wako wa kwanza kupenda ndo huyu ambaye umetuambia. Unamkumbuka jina?
Nakumbuka jina lake.
Anaitwa nani?
Anaitwa Beatrice.
Anaitwa Beatrice. Ameolewa sasa hivi?
Iko.
Bado binti na yeye.
Shaoleo.
Ameolewa. Sawa, Beatrice ameolewa, hatakuwa na hatafuta picha yake kwa sababu tayari ashakuwa mke wa mtu. Ule sasa kipindi kile ule mwanamke wa kwanza mnalala naye, yeye ilikuwaje? Ilitokea tokeaje mpaka mkafikia hatua mwe kutembea pamoja?
Kukumbuka mwanamke wa kwanza.
Kujuana naye kimwili tofauti na ule kupendana naye.
Siwezi kumbuka. Juu kwa kama ni ya kitoto. Kama ni ya kwanza mimi niseme tu première fois mimi mwanamke wa kwanza kulala na siwezi mkumbuka.
Sawa sawa.
Juu hata Bea ilikuwa nani, nilikuwa nishalala tena, nilikuwa nishalala mwingine. Sema tu première fois nikamata ile saksi blague. Apare ya kitoto, apare ya kitoto. Bila kitoto. Bila bukubwa sasa wewe ushakuwa na akili, ushakuwa na hisia.
Mke wa kwanza ushakuwa na akili zako ya.
Makini nilikuwa nashangaa. Pale pale sio nazoea mtoto, kila siku ugegi anaweza sikia sasa. Unashangaa.
Sawa sawa, alikuwa ni wewe Beatrice ndo alikuwa wa kwanza, wewe ushakuwa mkubwa na akili zako. Sasa huyu ndo mwanamke wangu wa kwanza nalala naye, niko na akili. Sio yeye.
Hapana, sio yeye. Ule ndio mwanamke wa kwanza mimi nasema ndio mapenzi.
Sawa. Naanza kupendana. Haukubahatika kulala naye?
Ah?
Ulibahatika kulala naye?
Nani?
Yeye Beatrice.
Ilifanya miaka kama ni nne.
Katika miaka 4 hiyo uliseksi naye au ulikuwa tu kwenye
Itakuwa ni kaka na dada au nini? Uko hata niseme nilala vya mtu.
Mume wake ataelewa kama tayari zilipendwa. Ndio nilikuwa nataka historia vizuri. Ule mwanamke wako wa kwanza sasa ushakuwa na akili zako, unalala naye. Beatrice ndio kwanza ulimpenda na mkakaa miaka 4 ni mingi, sio rahisi. Sasa kwa huyo
Tena hiyo ile ndio ya weekly.
sawa.
Lakini ikafika hata saba mu nani mu ile mu anaenda soma sasa iniva tunapitana miezi 6 nini napoteza simu, ya napoteza simu vile vya vile.
Sawa. Kule kutengana kidogo. Nataka turudi kwa wewe mwanamke wako wa kwanza ambaye wewe unalala naye ukiwa na akili zako timamu. Kwa hiyo ulikutana na Beatrice tayari ushapita na kupita. Ule ambaye ulilala naye wa kwanza alikuwa tu wa kupita, haukupendana naye?
Ni utaona bianisha pita sana.
Jamani. Wewe ni wa moto.
Nilikuwa mguruguru sana mbutoto.
Bea alikuwa wako wangapi kulala naye?
Afu mbutoto nilikuwa na kwanza mimi wakati nilikuwa na akili ya kuimba, nilikuwa sana kwa R&B.
Sawa.
Juu nilikuwa na kwanza nilikuwa pendwa na mwanamke sana.
Surtout mwanya hii inaleta problem mpaka hivi. Maana nilikuwa penda watu na wanawake sana. Hapo nilikuwa sasa na baadhi.
Mm.
Kwa nilikuwa ningali napenda kupakala mapoda sana.
Bado kijana. Mm.
Nilikuwa tuna akili moja ya kibana pua tu.
Mm. Ndio unasema Beatrice alikuwa mwanamke kwa ngapi kulala naye? Kama unakumbuka kumbukumbu vizuri.
Sio mbali sana.
Mm.
Sio mbali sana. Sema tu ni njoo sema ni mwanamke mwenye wa hisia.
Kwa maisha yako ambayo ulipo na akili zako.
Wa hisia, hapana wa maisha yangu.
Mm.
Wa hisia. Ule mwenye anasema nili maana uko na hisia na mtu.
Sawa.
Bale pengine ilikuwa tu na mtoto maduza 13 ans.
Pita. Mm. Mm.
Maana uko na wewe kwanza uko fa kitu unasema paniko nini?
Mm.
Lakini kuna fika muda unaanza fika na unafaa kitu unasema hapa niko fa kitu.
Sawa sawa. Ulipoanza mziki, tuache maisha yenye ya kawaida ambayo ulikuwa uko tu kijana nyumbani ambao wanakufahamu tu familia. Tuzungumzie maisha ambayo sasa ushakuwa star. Tushamjua KINGKNIFE, ushachukua matunzo sana. Maana wewe ni moja kati ya wana hip hop ambao Uvira una matunzo ya kutosha sana.
Hapana unaipa hapo.
Kwa hiyo
Msanii Uvira kuchanga watu yote.
kuchanga na wana RnB wote. Jamani. Sawa. Uko na matuzo mengi. Tuzungumzie sasa maisha yako ya mahusiano kipindi ushakuwa msanii. Ni mwanamke gani wa kwanza ambaye uliwahi kumpenda, ukampenda kwa dhati? Kwa sababu nasikia wasanii hamjui kupenda. Sana sana nyinyi ambao mnaochana. Kuna habari zinasemekana kwamba wasanii wa kuchana hawanaga upendo, hawanaga mapenzi, ni watu wa kudokoa dokoa, na ndio maana huwezi kuwaona sana kuna nyimbo za mapenzi. Hichi kitu kwanza kina ukweli ndani yake.
Kitu cha kwanza mie nikikamata bike na papier naanza andika. Sikuwa kina hisia na ngoma ya mapenzi.
Kwa nini?
Nikibana tu bike na papier. Na nikuwe mu deception, sikuwa deception kwa mimi sijuaki. Depuis niko sita basi ile pata deception hakuna. Mimi ndio nachokaka, nikichoka na jumi nakuwa na hasira za karibu sana. Nakuwa na hasira karibu. Na kibaki mwana patiaka ni hasira mingi na nakuwa na mkono. Maana ukinizingua bora tu kimbie. Bila vile nakuweka vichwa.
Aise, unapiga mwanamke.
Ndio.
Kwa nini na ni makosa?
Nakuwa na hasira mingi sana. Maana na mwanamke naanza date naye namwambia ukiona na hasira usijibi. Na utoke uende basi. Ukinijibia jibia ukinionyesha politesse na kuonesha kama ni mpoli nini sasa. Mpoli box. Tena kupiga kabisa na ungali kwenu.
Sawa sawa.
Alafu unaamua kama utaacha au utaendelea, na kwa vile juu nakuwa na wivu mingi na napenda sana. Bana semaga barapera tupendaki, wanipa hapo sasa tunapendaka sana kushinda wale wenzetu. Bale wenzetu wanaanza igiza.
Sawa sawa.
Kuanzia kwa sauti, kuanzia kwa midomo, wanaenda kutembea, mavazi nini. Anamake mwanamke tu anatu kama huyu ni duru kwangu.
Mm.
Kumbe wale ndio waigizaji, ndio kwanza kutongoza wale mbasani.
Kwenye polisi.
Na ndio wanabishaka CV ya basani. Kama sasa wanatoka wa malaya, ndio wale wenzetu wa banapua.
Sawa sawa.
Ndio watatoa banapua.
Mm.
Sio bure. Bale ndio wanabisha CV wale.
Kwa wenyewe wana hip hop, ukimpenda mwanamke umoja unampenda kweli.
Tena una date na wana demo anashika simu yako. Simu banapua ikamati wake. Unaona hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo tunapenda sana, mimi napenda sana.
Kwa nini hamkuwagi mna focus sasa kwenye nyimbo za mapenzi kama kweli mnapenda? Mnakuwa mnatuandikia sasa manyimbo za mapenzi ya kweli.
Unajikuta ukiimba ngoma ya love hautaifanya poa.
Mm.
Sababu ile mbana poa.
Sawa sawa.
Ndio jumba la poa taimba ka mwendo mwa hivi nakupenda na nini.
Ka slow slow hivyo.
Wewe unaimba nakupenda sana. Una vitu mbili tofauti. Wewe kama vile mtombokea mwanamke yuko na mremba. Ndio mara mingi sasa tutoa message.
Mm.
Donc sisi tuko parolier, unapaswa njoo andika vitu tuongea. Mtu kanafanya kitu akiache.
Mm. Nyewe unakufikisha ujumbe kwa mashauri.
Ujumbe unagusia nchi, unagusia bibiko mkartie, unagusia visodo, unagusia nini.
Mm. Mm.
Maana mfango malove nafanyaka sasa mfano Afrika.
Ndio ngoma ambayo mimi najua tu ya kwako ya mapenzi.
Na ni ile tu.
Na ilikuwa nzuri, kwani hujatupa ingine kibwagizo?
Na zamani nilifanyaka Best Love na Erikano, kama unaweza kumbuka kipindi kile.
Kwa ngoma nzuri sana. Bado nakuja kuja.
Ile Mama Afrika ngoma nifanyaka juu ya batu kunambia fa ngoma mapenzi hivi na hivi hivi na hivi. Uone daoni ile Tanzania kifanya ngoma ya mapenzi rapa watu wanapokea fresh na nikapima. Kweli sana nilipima iliniongezea wafane wenye nilikuwa sina.
Ndio ile nyimbo mimi mwenyewe niliweza kuielewa nikasema why sasa haimbi nyimbo za mapenzi.
Sasa akajikuta mimi peke sishabiki.
Mm. Mm.
Kiukweli kabisa ile kushabikia naipendaga ndio, lakini kushabikia sasa ndio nasikia na ni kamaradi.
Sawa sawa.
Najikuta kwa kitu kenye mimi feelings zimwa hivi. Kwa ngoma hii frango tele ndapo. Ndio mbona tu mwanamke. Si bora sasa nampatia mwanamke wangu kuliko nini?
Kwa nyie mna
Nagiwaza tu vile.
Nafika na bala tu bige papier naandika tu ngoma naanza gusia president nini pays vya vile.
Yaani mshagajiweka ile hisia ya kwamba sisi ni watu wa ujumbe na wabembelezaji tunawachia wana
Ujumbe tunabacha mbele na sauti tunawapatia.
R&B. Sawa sawa. Umegusia kitu kwamba wewe haujawahi kupata deception, hujawahi kuumizwa na mapenzi.
Nishawahi
Ila hujawahi salitiwa.
kusalitiwa ndio hapana. Jumie nikiona unaanza machoro choroni zimwa hivi, mimi naanza jizuia. Siku nikia kuvumba pale nakuwa deja nishatoka, ushatoka moro yangu. Siku naumia, sitaki niumie. Tunakorogana leo busubi na kia kwenu. Tunakorogana diventinere busubi na kia kwenu. Sete ruka sikule masani mie huyo. Nini nakia tuongee. Sina muda nakia tuongee. Najikaza pale nataka natoka convaincre na kuja kupale tushakuwa na mapenzi na keze tunaonana tena. Siku nye utaona unazingua sikukuya. Wewe unaweza piga simu. Sipokei maji pale nishaka kuvua zamani. Ilikuwa tu kisikini kwali sasa ndio nilipata. Ndio sina kwako.
Kwa hiyo wewe naelewa, wewe unapokuwa kwenye mahusiano na mtu akisha kukosea, hutaki umwache kipindi mko na ugomvi.
Sana mpenda. Nisumbuke. Nende kalama swingi. Nakuya tu magoti nini.
Sawa sawa.
Yote vitahitajika juu nisamee sawa. Lakini siku yenye najua na mimi sini.
Ukirudi sasa nyuma unaenda kujifunza kumwacha.
Nikichoka sasa. Si mimi nilikuwa nakosea. Yeye akianza kosea sasa ya kwanza anaomba msamaha naelewa. Ya pili, ikifika tu mbili, mimi naanza kuvuta. Na ngwatu ya tatu siku itafika.
Sawa sawa.
Sipendaki tena ifike tena nilumie. Maana hata ukutana mwanaume mnatoka moteli. Ile ya troisième fois pale ndakuwa deja nishavuta. Utatu mimi napita sikusemeshi. Nasema mbona jamaa kwa mgomvi? Mshwani akiniona na mwanaume, mbona leo anapita? Tena kitu nasema leo tena nishaka date na kiona hii emission. Atasema wewe hapa naifika kufunguka.
Utakai kungoja uumizwe, mwenyewe unajitoa mapema. Ni mwanamke gani ambaye ushampenda kuliko wote?
Atajivuna akisikia.
Hapana. Ni unafunguka iko simishaachana.
Siwezi msema.
Jamani.
Siwezi msema.
Usimtaje jina basi.
Mwanamke nishakapenda sana.
Aliko kuliko wote.
Niko nishapenda sana nika brand. Na Mungu nishapenda sana siku brand. Na kwa nishapenda sana na tukawaka mimi nimpenda sana kuliko wote.
Kwenye maisha yako mazima toka unaanza mapenzi mpaka leo ushawapenda sana wanawake watatu. Ndio ulishaga pale sema huyu nampenda, achilia mbali wale wa kupita pita.
Na mwaniko naye sasa enjoy ine.
Ndio ungemwacha huyo ifi yangu sijui ingekuwaje. Kwa hiyo wanawake wanne ndio ushawahi kuwapenda sana. Yupi ambaye ulimpenda sana kuliko wote? Na ni kipi alikufanyia au mlifanyiana mpaka mkaachana?
Mwanamke mwenye sikuwapenda sana ndio mwenye zala naye.
Sawa sawa.
Sali zalaka nikampenda kuliko mwanamke wote mdunia.
Wakati mnapendana ulikuwa unampenda, ulikuwa unampenda kawaida.
Sikuwa kawaida, sikuwa na zama sana.
Akakwambia na mimba yako. Ndio ukampenda.
Kipindi nachukua mimba nikazama. Na sijawahi zama kwa mwanamke mwingine kama huyu.
Sawa sawa.
Maana yule ndio mwenye kwanza. Sasa sio tu sali zalaka. Ndio zalaka mtu wa kwanza akakufa.
Sawa sawa, pole sana.
Sali mtu alikufaka mapenzi kazama, maana aje kazede kichwa kulume miguu kutetemeka.
Mapenzi kilo 150.
Ewa ne na kinaambia isho, nani kwa chakula pesa zako na isho utaenda. Na bakia.
Sawa sawa.
Ule ndio mwanamke sema nilizama sana.
Ni kipi kilikuvutia sana kwake?
Sana nizala mwingine wa pili akaoa akaroga sasa na akaua. Ni vile tu nilikuwa naishi naye ndio mwenye amini kama nampenda.
Kama unampenda.
Barafiki anamwambia msanii nani basi rafiki yako kutoka hapa anaenda hata nani anaenda misisi anasikia ngoma yangu. Nakuta kule wanitapa bwana wako huko. Barafiki yangu ampenda ajabu. Yake sikia vile misisi kule kwa nitapa. Yero na lumo. Bya vile kabidi wivu. Na ile vitu natukuta sana mapenzi.
Ndio.
Bana watu amini yake si wasanii. Jua wivu.
Uliongeza mapenzi ya dhati kwa mwanamke wako kwa sababu alikuzalia, kwa sababu ulikuwa unataka sana mtoto? Au ni kitu gani alifanya mpaka ukavutiwa naye sana?
Ile mtoto ndio tumaka naongeza sana.
Ulibahatika kuishi naye ndani?
Akuitikaka kwamba bana cha muziki. Na alipendana na mimi na yeye msanii. Nifika siku akaniambia mpaka waache muziki. Lakini aliishi kwetu.
Sawa.
Nalala humu, yeye analala humu. Anasema tala mimi pana cha muziki. Nikasema kuacha muziki. Nisha sota hivi, naisha vuma, njoo na mimi muziki. Bongo yako.
Ukopenda muziki kuliko yeye.
Sikupenda muziki kuliko yeye. Ni vile tu Sijui kama ningemwaminisha na nini juu na muziki. Porque nikipata show njoo anapata nguo.
Ndio. Ndio kwa kazi yako kwa kipindi hicho.
Lakini wivu. Porque msanii hata naacha muziki saa hii, sitazimika saa hii. Ningata na 3 ans, 2 ans
Ya kuvuma.
Ya kuvuma. Na niko tu na siimbi. Na nikienda kushow nafanya poa kushinda hata wale wenye mtu anaanza leo. Juu mtu anaanza leo hata nishinda leo public.
Hapana.
Na kazi ya kupambana kwanza sana.
Alipoenda nyumbani kwao alienda shakuwa na mimba ya mtoto wa pili au?
Njoo sasa alirudia, sasa mtu alikufa wale wa kwanza akarudia kufika kwao akakuta tena kuna goli nyingine.
Sawa sawa. Akazalia tena kwa kurudi tena huko.
Akatala atarudia huku.
Sasa hivi ana mtoto wa miaka mingapi?
Miaka 6. Mimi ndio naishi naye.
Wao wameshakuwa. Ndio kipindi niliona unaposti mitandaoni kwamba amepotea.
Alipotea, anaishi na mamangu Burundi.
Sawa sawa.
Yeye alilewaka. Alilewaka sana bake benye sio wasanii. Baipendaka bakamuoa. Sasa aliolewa kupenda fuya akaleta tu mtoto kiroho safi kiroho bon.
Wa kiume, wa kiume, sawa.
Wa kiume le bon.
Yeah, le bon. Nilionaga baadhi ya picha unamtangaza. Alikuwa alipotea kwa sababu gani?
Ah, si mtoto anaishi kwa tate. Madeko tu kama lilala anatembea na tate yake.
Akasahau njia.
Akaponyoka kidogo. Sio bwana kule makanyosha. Sikia tembea Kamenge akatoka na wenzake. Kama wenzake alimwachaga anashimama kama haya akasabu njia. Na njoo.
Sawa sawa. Mungu asifiwe gisi gani umempata. Ushatuonesha kwamba mwanamke uliwahi kumpenda huyo kwa sababu alikuzalia mtoto, akakuwa mwanamke bora katika wanawake ambao ulihitaji uishi nao. Tatizo ikaja kutokea naye sasa usanii akawa hautaki, ukaendeleza maisha yako.
Wivu sana.
Wivu kawa mwingi. Sasa hivi mwanamke ambao uko naye ambaye ni wifi yetu anaitwa nani?
Haya kwa wifi jua yaolewa.
Ah, mimi natakiwa nimuite wifi kwa sababu mpo naye, halali hajakuona, ulali hujamuona.
Face to face kwa sasa sina mwanamke. Mwanamke wangu anaishi kusimu.
Anaishi nje ya Uvira? Wapi?
Ah, sio mpaka niseme kwa anaishi.
Jamani, tumfahamu.
Hapo wewe utapenda nikwambie kwa anaishi na useme niseme jina yake. Sasa nikimtaja sasa ile kwenye mission. Kesho wanambana bokoni kule rafiki yangu kwenye iko. Mimi nataka kumtaja leo, kesho wanambana.
Si ndio vizuri? Ndio vizuri tujue kama tungeoa malaya.
Hapo napasha msema wakati zinasogea sogea siku za kumchanga.
Anaitwaje basi, usiseme alipo, tupe tu jina. Jina tu, sababu ukimsema jina na kama tujue alipo itakuwa ngumu kumfahamu. Anaitwa nani?
Unaona kitu nilikuwa nikwambie. Ingekuwa nadhani hata hivi sasa naye mission atasirika juu sikumtaja. Lakini angesikia niko na demu Uvira nadhani angesirika sana.
Kwa nini wasanii hampendi kuweka public mapenzi yenu tofauti na Forza Gave na Brian? Sijui penzi la msanii mwingine ambaye liko public.
Juu wale ni wasanii.
Ndio maana wanaweka wazi.
Niambie Gave avant msanii alitoka na mwingine nani?
Ambaye tulimjua. Ya alikuwa anaweka, alitoka na Limiere, hata kwenye white party yangu alikuja naye amevaa sare. Wanawake wa Gave mimi nishajua karibu hata wawili ambao tuna
Limiere alikuwa na pesa. Limiere alikuwa na pesa.
ndio maana
Limiere nilimjua kipindi mmoja hivi namfanyia interview naye. Wakamuuliza mwanaume gani anaweza toka naye, unaweza kumbuka ile interview?
yeah,
Akasema KINGKNIFE. Wakamuuliza jua nini? Akasema apendaga Mansam. Mimi nakumbuka ile interview, najua wakati nikazaka mtafuta mimi nikaongea naye.
sawa.
Kama mimi niko handsome, asi unajikazaka. Akasema ah, kumbe ngoja nianze showbiz.
Saizi ameolewa, iko Canada.
Anaolewa yuko nje.
Yeah.
Dada yetu ule wajiri sana, alikuwa jamaa yetu katukwepa.
Ni vizuri tuko tunajua washemegi zenu kwa sababu wasanii mna tabia ya kuingiliana wanawake.
Angekuwa vile ningemsema. Juu na yeye jamaa babavi.
Kwanza hivi akikuwa mbali si ndio fresh unamsema? Wifi yangu wamekukana. Kwa tu kutaja jina. Tusijui ipo wapi, tujue tu jina. Sababu hata ukimsema anaitwa Maua. Kwani tunajua ni Maua anaishi wapi?
Ye peke anayua si autorisé kumtaya kwa nani kwa mission. Juu nikimtaka kwa mission sasa inamtia brand. Anga nasoma.
Tutaanza kumtafuta.
Ndio mtafuta sasa anga nasoma.
Sawa.
Angali kwabo, sasa mtafuta, mtaanza mumpenda mtaji nini, anze ongelewa. Afu familia yake au hii familia yake kwa yeye itamkamatia yeye.
Amekubaliana na wewe kuhusu usanii?
Ndio, na ni shabiki yangu wa kwanza.
Hajakwambia masuala mkioana uache kazi?
Ya muziki. Ah, pale atakuwa anachana. Ndacha kazi yana nikuta amo.
Yeye hajawahi kudokezea hiyo.
Mimi napendaka unaona kuko sama unaenda kutongoza shiri. Ananiambia hivi. Naambia mimi KINGKNIFE anambia. Ah, naambia kwa jina lako kwenu. Mimi ndio Eric. Naambia unajua sina kwambia wewe ndio Eric. Maana yake ongea na mimi Eric. Na tukielewana maana yake usiniambia yake KINGKNIFE na usiku KINGKNIFE. Ule kwanza na Naongeaka na itike. Direct kwa tunaachana. Sitamtafuta tena yeye.
Kwa unataka awe na KINGKNIFE na Eric wote kwa pamoja.
Au na KINGKNIFE Enrique, maana hiyo kama nikikuwa mbele yake ni Eric.
Wewe ni ule yule.
Nikuwa mbele yake ni KINGKNIFE, maana yako najua tu. Vibe yangu kwa yake.
Unamudu vipi penzi lenu la mtu ambaye yupo mbali, wewe uko Uvira, yeye yuko nje ya Uvira? Mnawezaje mapenzi yenu kwenye simu?
Bila nabiuza sana. Nabiuza sana juu souvent natoka sana na ba fille bako université. Mara mingi nishatoka ba fille sana ba mingi bako ma université.
Na hali ikikujia sasa ya kiume kutaka kufanya mapenzi na mwanamke ya kukutana kimwili, unakuwa unafanyaje?
Naonana naye. Namfuata wewe anakuja.
Hayupo, nilifikiri labda yuko Mamitoni na sio mbali sana na Uvira.
Hayuko mbali sana na hapa.
Na kwa, unaweza kwa mwezi unaweza ukajikausha wiki ngapi?
Au nakausha tu. Au nazingua. Sisi tuko wanaume.
Unaiba kadogo.
Basi sitadanganya. Sitadanganya sasa nionekane mwema. Tena sisi bana papo.
Unapiga
Ba desordre, ba desordre, ba desordre sana.
Umeona sasa kama mjui mapenzi. Sasa nimekwambia.
Tunajua mapenzi sana. Sema tu hata she riziki yake na mwanamke mwana ongeza wa nne. Wa pili, wa tatu, wa nne. Na ndio mtu wa dini.
Unaweza
Sikusema naomba ile ni kawaida. Na ile sio sema sasa ndani ya she wa dini wa kwanza huyu anashika dini. Anatoka nje. Anatafuta wa pili. Tena ndio ruhusa kwa mwanamke. Ndio kwa Waislamu watushinda akili.
Si yule anaoa, si yeye ameoa.
Asio ndio lomba ruhusa.
Sasa wewe unazini ni tofauti.
Nataka kuonesha mimi sema nakuwa na zini. Nasema hivi binafikaka kusia wanaume.
Unaweza kukaa mwaka mzima na mwanamke mnapendana bila kukutana naye kimwili. Mwaka kabisa unamvumilia.
Hapana.
Huwezi.
Lakini mwaka gani? Hapa nyuma niliwahi fanya mwanamke mwaka na miezi kama 2.
Lakini ukijisikia ile hali unachiti kidogo pembeni.
Hapana, nampenda tu naishi naye.
Na ukakaa mwaka mzima bila kutoka nje. Serious?
Serious.
Unaweza kweli?
Serious na nilikuwa na jina. Tena hapo ndio naanza na anafanya nani leo natushabijua. Niko rapa mwenye kila mtu make batoto hao wanamke bashoboka shoboka.
Wanasema
Msanii mpya anakuya mjini.
mwanaume hawezi kukaa mwaka hajakutana na mwanamke. Wewe umewezaje?
Mwanaume anaweza. Mwanaume anaweza, kuna ni zile tu ni akwa anapenda.
Aje. Ni vitu mshagajitia yani.
Unapenda ni vitu venye musia mkwa kilovi. Nisi bantu ba mingi mkwa kilovi ndio maana utaka kama una mapenzi muro yako huwezi faa vile. Ni kama mwe mko mapenzi unaweza fanya hata mwaka.
Sawa sawa.
Uko na mnapenda. Mimi shaka nifikia na nataka chiti demu nilikuwa naye. Nataka nimchiti. Na ingia na demu mwingine motele, tunafika demu anavua manguo kisha anakataa sasa vua zangu.
Sawa sawa.
Yaani mwakili yangu ile mwenye nilikuwa naye akafika niingia mazima.
Akaingia. Na kumwambia vae ondoke.
Vua ondoke. Nini naife napata habari ya fua pa kilio.
Sawa sawa.
Shangazi zangu sana kufa. Na unafika toka wewe unakuwa kwanza kutoka nataka vala sana pendo. Nosha lipa hoteli. Binafika vile sana.
Akakuelewa lakini.
Alielewa kilio.
Sawa.
Msinge muonesha kama jua mwingine ndio maana hapana.
Ningemkata. Wanaipopo wanasema hamjui kuhonga, hamjui kuwahudumia wanawake. Mko wagumu sana kifedha. Yaani ukitoka na mwana hip hop mwanamke kama una kazi yako mama, utasamka. Hichi kitu kinakuwa ndani yake. Kwa nini hamuhongi lakini kama wabanapo?
Roho zetu ngumu, uimbaji wenye mgumu, sauti ngumu.
Hiyo roho ya kutoa mwito wapi?
Sasa roho ya kutoa.
Kwa nini mnabana hela yenu?
Sema sisi bale papo tuko watu wa bia juu tunapenda ma surprise.
Sawa.
Kwa wanawake wetu surprise za mingi sana. Mimi kwanza kisipenda kwa mwanamke anambie sheri mafuta yangu inaisha. Najikazaka tu mimi peke niwe taa ya mafuta yake kwa haye. Kisha nipime après semaine fulani nitafanya surprise. Njoo mwanamke naye anapenda sana. Sasa tuongaki tunapanaga na CMA. Tunakuwa kwanza wagumu kupenda.
Hamna zile sifa.
Mwanamke kwanza ana hisia. Ba mingi msia bana hisia za mapenzi. Lakini tukipenda tunapendaka. Nikisema nipende napenda kweli sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumpa mwanamke uwagi nasubiria mpaka yule mwanamke aje akuombe. Wewe mwenyewe tunajua kwamba hapa atahitaji hichi.
Ukiniomba sasa kwa chaji nakwambia sina.
Sawa sawa.
Nakwambia sina.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea, KINGKNIFE anaendelea kufunguka kidogo kidogo kwa niaba yake kuhusu mahusiano. KINGKNIFE, wanawake wangapi ambao ushawahi kuwatoa mimba? Unaona kwambia KINGKNIFE na mimba, naambia hii katoe, mimi sijakuwa kuzaa sasa hivi, au mimi nishakuwa na mtoto sitaji mwingine, au sijawa tayari kulea. Wanawake wangapi?
Ile zambi moja nasema Mungu mkitabu yangu itakuwa nayo haitakuwaka. Nishawahi date na banamuke na banatoa yeye kupenda yake. Hapana, mimi naambia toa. Juu kwanza mimi niko mbembe.
Sawa.
Na sifa babembe banapendaka njo uzale. Ni familia yangu hata sasa hivi asikie nilipana mimba.
Leta mimba nyingine.
Juu familia ya babembe kawaida bana baba kwa bezinjo watoto waongezeke.
Muwe wengi kifamilia.
Hivi mimi kwa vita familia yangu matusi juu ya nini sio, juu ya nini sizali. Unasikia juu sasa mimi napendaka mtu azalizali. Ubora usileti usiuzi nyumba, usiuzi gari, leta tu mamimba.
Watoto muwe wengi.
Sasa mbona mtu atoe mimba hapana. Juu bikienda mubaya familia yangu kiyo inaweza kuwa fo. Nifie pia kutaka uko toka na fie mwenye achukua deja mu G3. Kwa soma university nakwambia pastor arishia hapa familia yangu itanikamata hai. Kama kwa tafadhali yako fa yako mimi usiniambie.
Anakwambia kabisa mimi nina mimba, lakini mwisho wa siku wewe inaishia wapi?
Ndio.
Wewe unakuwa hata uhusiki.
Ah ah.
Kwa sababu yakija kujulikana hata mzee utamharibia brand sababu ana sifa zake.
Kama bitamkia fo kule atajijua juu mimi sikuwa amo. Juu bana kamataka hata fie kimubana wanapikwa nani si mwanamke wa nani malimuunga mkono na nafungiwaka.
Simu.
So bora wakipikwa kute mimi nimwambia tusitoi.
Wasanii wa Uvira mna tabia ya kutaka kumsaidia msanii wa kike mpaka umtake kimapenzi, ulale naye ndio ujue kumsupport ili aweze kufika mbali. Hii inatokana na nini? Kwa nini mna tabia hizo?
Mie sijawahi toka na msanii. Depuis nianze muziki sijawahi toka na mwanamke msanii wa Uvira. Ndio nakwambia mimi nakuwa tofauti. Ona mimi jinsi niko lady. Ukinisikia jinsi naimba au ukisikia sivyo jinsi naongelewaka. Mimi navuta bangi.
Unavuta kweli?
Bana nitamuvuta bangi.
Lakini hauvuti.
Juu ya sauti. Bana nitavuayu juu jinsi naongeaka, pako sana naongea na brutalité. Kasani fulani kinzonda kapiga, ushaka sikia gombango.
Hapana.
Niko rapper kwa mama tunaongeaka juu ya challenge mu game, lakini sio
Kweli.
aseme njo kweli utapigana, sina muda kupigana. Niko nyona watu nikisema ni bakucheza waambia mchezie fulani. Unasikia? Sasa sisi kutoka kwanza kwambia rapper ni ba voyou, sexy kwa naimba tu. Mtu mzima anaimba vile kabisa, yuko tomboka acha vuta ya vile. Lakini hatuwaki vile.
Kwa nini sasa wasanii wengine wako hivyo kama wewe haupo? Waliokuwa hivyo ni kwa nini? Kwa nini wanastop?
Kila mtu kuna vile yake. Na ndio mavi yao ya basanii bakwa balisha kila msanii. Kila msanii ni désordonné, kila msanii kuna maherere, kila msanii kumbe wengine wako unaweza muona hivi, kumbe kwake vile. Pako sana kwa influencer na watu banamwambia tufanye hivi. Anza kuvutia pale afanya na madesordre kidogo, mea kwake wa vile. Sexy baba basi. Mimi kuna game anaweza kuwa hapa msanii, interview tutafanya nabo hapa. Akwambie mimi nishawahi date na KNIFE. Hakuna.
Sawa sawa.
Na akitaka shoboka. Akitaka shoboka. Jua na mke wa yake hapana. Jua anashobokaka. Tena ba mingi. Juu si waseme kwa mbaya au si waseme niko na sina jina. Mimi na ng'ambo zote niko na jina na niko unaweza mtu anaweza represent ile master yangu na masema ndi.
Kwa kishoboko mpita naye.
Kwa mimi mingi wananiambia jua kwa msanii wewe. Au ina hivi ile unaona? Akishoboka mle deux jours hapana napita naye. Unampatia muda unaongea naye ile moyo kiwa akili yake. Naambia poa na nafikiria. Kisha unaweza mtoka, unaweza mkwepa sasa. Chenga chenga chenga. Juu shida yake nini? Ndio ukiangalia hata mie sina picha na msanii wa kike Uvira depo muziki kule. Ushaona? Ndio kwa na moya nilipiga na Brianna tena ilikuwa mauaji alikula. Tunapiga pale sasa tunachukua trophy, mimi nachukua best rapper, yeye anakamata nani?
Family.
Best female vile. Basi trophy ndio photo tu niko na mwanamke Uvira. Sina photo aseme oh niko msanii, mimi tunaanza kwa studio. Demo anaimba kanambia na tupige picha na mimi najimeta ngatazie. Jua nini na yua utapiga ne picha ya urafiki. Sasa post paparazzi page za udaku nini zitaongea penzi jipya mjini.
Sasa kuwa.
Sio na picha na mwanamke mimi. Na mimi pia natoka naye, juu piga naye photo. Make love isha kwa hivi.
Shakolea.
Sipiga picha na mwanamke. Hivi juu na yua na dada yako utapiga naye picha watu wataongea love ile par rapport na brand ushatengeneza.
Yule mwanamke ambaye alisema ulikuwa unaishi naye ni yupi? Kuna mwanamke simkumbuki jina, waliwahi kuniambia mnaishi naye maeneo ya kule MKC kule, ndo Kilibula ndo wapi? Ile quartier inaitwaje?
Rugembe.
Sijui, wewe ndo unapajua. Mliachana kwa nini?
Ah, sikuishi na mwanamke. Nilikuwa napendana na mwanamke sana. Unaona mimi napenda sana, nikipenda sana nakuwa na kila muda nipatia mwanamke wangu. Alafu nafahamu cha kwa secretary wa vi yangu.
Okay.
Alafu napenda na kuna muda wake. Kama sipati muda wake maana yake iko na mtu mwingine. Juu mapenzi ni muda. Sasa nikikutongoza ukiniambia Naifi nakukubalia, alafu nipe muda. Alafu mtu mmoja anamwambia unaniambia Naifi sikupendi, alafu naonaga na wewe kila siku, nani anapenda? Nakuuliza hapo.
Ni wewe tunaona kila wakati.
Kwa hiyo mimi najua mapenzi ni muda. Mapenzi sio nakupenda na mimi. Mapenzi ni muda.
Kwa ukaribu wenu ndio uliwafanya muonekane mnaishi pamoja.
Ukaribu sana. Hata asubuhi unaweza mkuta, unaweza kuja kwangu asubuhi. Saa 1 mkute uko pale. Yuko nasukulia sahani, yuko nafagia kwa koropa. Wewe usikia saa 1. Unaenda na kupata mpango wa 18 euro, nikia 18 euro unakuta tena iko pale.
Uko pale.
Unafika sema nafia shao. Yaani uliza unaambia watu nafia kuna mwanamke.
Ah.
Lakini ni ile bikaingia katikati ile mavurugu kidogo kukosekana yake nini?
Mkaachana.
Mimi tukukorogana kao nini? Familia mtuma mbali na Uvira.
Sawa sawa. Ndio huyo ambaye uko naye mpaka leo au tayari ukamwacha uko na huyu mpya sasa?
Unaona kuko kila mahusiano yaishaki. Kuko yetu kunaingia kimya fulani hivi. Lakini inakuwa kama vile njoo kuisha ile, lakini mkorogana, kugombana, mkufanya ile kuwa mbali. Alafu mwenzako akienda mbali akinyima simu familia inakuwa kama vile wanabatenganisha.
Kila mtu ana jina yake. Tumalizie kwa kuuliza swala la mwisho kabla tujaingia, wewe ungefanyaje? Swala la Alikasi for real kutoka na mwanamke wako lina ukweli gani? Kwamba alimtag mwanamke wako akamtongoza, lakini mwanamke akachomoa, hakukubali. Hicho kitu kina ukweli gani?
Wangu. Hizo habari za mpya hii.
Hajawahi kumtongoza mwanamke wako?
Hiyo habari kwa sijui. Sio ndajibia ni juu sijui.
Hajawahi, tujue kwanza, je, ashawahi kumtongoza demu wako au hajawahi kumtongoza demu wako yote yule?
Mimi kwanza demu wangu usiongea na msanii.
Sawa.
Maana nikwambia demu wangu wote nishatoka naye mimi Muvira. Wala fasi yote nitoka na demu hawezi tena na msanii.
Lakini ulikaribu wako wewe na Alikasi for real ulisababisha mjue shemegi yake afu kuzunguka.
Ndio, unaweza kwa demu wangu utajua na wasanii wote. Na batakujua. Lakini kwa akili mimi najenga demu wangu akili yake. Mimi kwanza mimi nikitoka na wewe na kufanyaje zote zile za mingi mpaka unachukia wasanii. Kisha nakutuliza sasa.
Nataka nijue sasa aliwahi au
Kisha pale kwa wasanii bako na putri na kubeba. Unaona maputri ya wasanii, unaona putri zao, maana wewe kwanza wewe mrako unasema sha siwezi toka na fulani. Ndio kwa wafari hivi. Maana kwanza naharibu kwanza misingi ya jamaa wote navunjaga.
Unatoa siri za kambi.
Maana nikiisha mimi na wewe hawezi nenda kwa ule. Hawezi sema tu basanii vile mimi nabayua sana.
Hautarudia sasa.
Sisi napenda vile.
Lakini hajawahi au aliwaashaga wahi?
Hawezi kwanza. Ile macho kupinga matata yule demu wangu. Demu wangu anampenda ule. Hawezi.
Mpenzi mtazamaji, mambo yamekuwa mengi, muda ni mchache. Tunulize, tuna utaratibu wa kuuliza, tunakupa kastori kadogo afu unatuambia wewe ungekuwa huyo mwanaume ungechukua maamuzi gani? Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye kipindi cha kumuuliza yeye kama KINGKNIFE angefanyaje. KINGKNIFE iko hivi, wewe una mwanamke unapendana naye kama gisi huyo uko naye, inafikia hatua unamtolea mahari, unamuoa, unafanya harusi kweli VIP, washikaji wanakuja harusini, heka heka kama zote, unakaa naye ndani, kisha miezi mitatu minne yule mwanamke anazaa. Wewe umemuoa, na toka ulimuoa dini iliwaambia bwana gisi nataka kuoana, mtengane kimapenzi ili tuangalie gisi gani mtafunga ndoa mkiwa wasafi. Mnakaa na mwanamke umejikaza takriban miezi 8 9 haujalala naye. Unakuja unamuoa kabisa, iko tu fresh, tumbo flat kama nilivyo hapa, haoneshi chochote mpaka ndani kwenye ndoa, lakini mlipofika nakwambia hajisikii vizuri, na unamuelewa mwanamke wako, haulali naye takriban miezi 2. Mwezi wa 3 anazaa.
Ikiwa na maana alikuwa na mimba lakini alikuwa anafunga tumbo kwa kibana tumbo. Wewe kama KINGKNIFE, yule mwanamke amezaa, utachukua maamuzi gani? Utamrudisha kwao ukidai haki yako kwa sababu unampenda? Utakubali kulea mtoto afu mtazaa tu wa kwenu, wote ni watoto? Utachukua maamuzi gani?
Ule kwanza make hospitali kwa lienda njo itakuwa make itakuwa turu ya mwisho nafika mwangu.
Jamani.
Kule kule. Kisha familia itakuwa tayari kunirudishia mali yangu.
Sawa sawa.
Sitawachia. Juu mimi nizana wa mwanamke mbona wa malaya.
Lakini unampenda, unaweza kumsamehe mkazaa mwingine ambaye atakuwa wako.
Mama, uniambie kitu kimoja. Mapenzi ndio kitu kenye Mungu alitupatiaka kado. Kama montre, unaweza kunipatia montre sasa hii sinaipenda sana. Kisha sasa nikichukia sasa hii ndio ivula nitia na ni munyumba kwa zingine ziko na sasa vala tena. Ndio kisha mapenzi na kuwaka. Unaweza penda mtu sana ukijisikia pale anachoka. Unaacha. Mimi bora nibaki na stress ya miaka yote. Mimi siwezi msamee, siwezi mrudisha, siwezi muongelesha. Juu ile kitu nakuwa nacho mimi maisha. Nikiachana na wewe inaisha mu kompre. Na yambo.
Kwa ubaya.
Maisha mazima. Maana upate kilio, upate sherehe, upate nini.
Ni vyako.
Asema oh ex oh Aisha kwa ex njoo mwenye ile kazi pale kwa na franga, nende nijipitishe nimsemeshe. Ile ni maisha yake, akuwa maskini na mimi nitajiriki hata nimpatie hata sanfra na yambo maana. Sasa huyo mtu aende nani, aende andanganye mimba.
Kakudanganya. Unaona fikiri moyo iko fresh, kumbe ni mjamzito. Mpenzi mtazamaji, tumalizie hapa. KINGKNIFE anasema yeye hawezi kumsamehe. We dondoka kwenye comment tuambie wewe unafanyaje.
Siwezi, siwezi. Hata kwenda yuko na franga kunishinda.
Utamsamehe?
Siwezi vumilia ile moyo.
Hawezi kuvumilia, hawezi kumlea ule mtoto ili kesho waje wazae wa kwao, hawezi.
Ndio, juu dini linaambia tulia, mwenzako kimsafi. Sasa anakia nguruwe. Bata.
Ndoa ifye. Mgawe mali ikiwezekana. Mgawe.
Tugawe.
Si mshasinye?
Hapa tugawe na nazala mtu hapa tukule. Nenda kwa babake ya ule mtoto.
Sawa.
Tukorogane ndio tugawe. Na mimi kusema nikifanya mariage na fie, siwezi kurogana naye.
Okay.
Juu ni mariage ya mwanamke make nishamchunguza sana. Juu napenda phone, nikipenda. Najua mtu fie mwenye mimi natoka naye anajua gisi. Mimi si ni saini ya kusimu. Me anajua gisi na kuwaka. Najua jali, najua penda. Make najua vyote.
Unajua kumthamini. Sawa sawa.
Na najua rizisha.
Kumbe wana hip hop wako tofauti na gisi sisi tunavyowachukulia, wanajua mapenzi tofauti na wabana pua wanaigiza kama anavyosema.
Sana.
Neno la mwisho kwako wewe KINGKNIFE, share na mashabiki, huwa tunakupa dakika moja ya kuongea na mashabiki zako, uambie chochote, unagusia sehemu zote hususan kwenye swala la kazi.
Kuhusu wafane ya kuambia ni mimi ndio mwenyekiti wenu na mmoja mnipatia kiti mwe peke. Sisi mwaka ni ya moto sana. Niko na secret mwana hata hivi sasa washabiki. Mtajulia kwa kipindi. Natacha EP. EP ndani mtakuwa miziki 8. CRC mko tayari kupokea EP na ya Uvira ni vigumu sana kupandisha EP, tunataka cha EP kwanza njoo kumalisha jina na bukubwa ya kazi yetu. CRC muongeze tu support. Unaenda Instagram, niko collab mwa TZ yenye inanihitaji Instagram yangu ipande, njoo kwa nisoba nilipatia. Ndio maana masiku nataka ku page Facebook post sana. Niko busy sana Instagram, TikTok ya vile. Tena Instagram naandika KINGKNIFE mwenyekiti, TikTok hivyo hivyo, page Facebook kila fasi na YouTube isha kwa KINGKNIFE mwenyekiti, maana kila kitu KINGKNIFE mwenyekiti. Mnaongeza support, tupandishe kazi, juu na sisi tupate nguvu ya kutoa. Tu tunatoa. Kwa zinarudia. Kwa tunatoa sirudi, itakuwa ni full sana. Na kote vi ya kawaida tuko wavuaji na waziaka, tuko watu wazuri, wapole. Sirse ukimkuta tena dada yako mjia, usiweza sema atamchezea hapana. Yeye njoo anajua kasi tuko wachezea. Na njoo ile ile hiyo inaenda kwa mwanamke. Bafi mko acha kujua sema msanii anakuchezea hapana. Si njoo kwanza kupenda. Sisi tunapenda mbaya. Na kuhusu shemeji yenu mtamjua tu suni hapa, sio mbali sana. Wengine wote nasema tu shukrani sana kwa mwana wewe kaya.
Asante.
Mko mnanikumbuka, sio tu limoya.
Sijali.
Ngambo zote tulikuwa tunafanya kazi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tayari umeshamsikia KINGKNIFE ameshaondoka hapo yeye kama yeye, mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Lady Sapna, tukutane tena kwa mara nyingine Kwa msanii mwingine ambaye tutakuja kwa naye. Dondoka kwenye comment, tuambie chochote kuhusu historia ambayo tumepiga na KINGKNIFE, mshauri chochote. Na wewe ungefanyaje kuhusu historia ambayo yeye aliamua kwamba hawezi kuishi tena na yule mwanamke? Dondoka kwenye comment, wewe ungefanyaje? Usisahau kusubscribe kwenye alama ya kengele, bonyeza tu mara moja hapo, share, comment, utakuwa umeua sana. Asante.